Kwa niaba ya halmashauri yangu, mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameona ni vema na sisi halmashauri ya mji aweze kutujali kutupatia fedha nyingi sana. Kama mnavyofahamu, Januari tunategemea kupokea watoto shule za misingi, I mean secondary form 1. Na kwa sababu hiyo tulikuwa na upungufu wa takribani maboma 29, 28. Na katika upungufu wa maboma 28 hayo, mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha jumla ya shilingi milioni 540. Sorry, 560. Shilingi 560 ni kwa ajili ya ujenzi wa maboma 28. Na haya maboma ina maana fedha zinaanza zero. Zinaanza kwenye msingi mpaka na finishing. Lakini sambamba na hivyo katupatia milioni 80. Milioni 80 ni kwa ajili ya shule shikizi mbili. Na shule hizi shikizi ziko kwenye kata ya Nkende kwa maana ya Taramroni maboma mawili milioni 40, kwa maana ya Ncharo milioni 40 maboma mawili. Sasa ukijumlisha jumla hizo fedha ambazo tumezipata sisi kwa maana ya halmashauri ya mji ni shilingi milioni 640. Hizo ni kwa ajili ya maboma kwa ajili ya mwaka kesho. Lakini hizi shule mbili shikizi hizi mpango wake ni kwamba tuweze kuzisajili Januari. Kwa mfano kama hii shule ya msingi, shule shikizi ya Ncharo ni shule ambayo kimsingi inapaswa isajiliwe kwa haraka kwa sababu tayari serikali mwanzo imeleta milioni 53, milioni 53 na laki tano, lakini imeongezewa milioni 40. Kwa maana kwamba sasa hii inaenda kuwa ni shule ya msingi kamili. Na sisi kama uongozi, kama halmashauri, tunachofanya ni kuharakisha usajili ili kusudi watoto waweze kuanza pale darasa la kwanza. Kwa namna pekee sana naishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Kati ya watu, kati ya maboma ambayo ameona yagawe nchi nzima kwa fedha hizo za Uviko, na sisi kama halmashauri ya mji tumenufaika kwa namna hiyo. Asante na shukuru sana.